Huyu ndiyo Joe Mamasela, kasisi feki aliyegeuka kuwa chui hatari sana na kula mbuzi weusi 35. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Wakati tukiendelea na neno beberu kwa kumaanisha wazungu wa kisasa wenye tamaa ya mali za Afrika, tuone pia mabeberu weusi, zama zao na mambo yao pia. Katika tawala za kikoloni hapa kwetu Afrika, lawama nyingi sana zinakwenda kwa wazungu peke yao kuhusiana na mateso na kisha vifo vya wapigania uhuru waliofahamika na wengi sana, au hata wale waliofahamika na wachache. Steve Biko yuko vichwani mwa wengi sana na kwamba aliteswa na polisi wazungu. Lakini je, watu kama Victoria Nonyamezelo Msenge na Griffiths Msenge waliteswa na nani hawa? Je, waliteswa na wazungu? La hasha, waliteswa na weusi wenzao, tena kwa dakika chache sana. Lakini yamepita haya, maana yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Joe Mamasela ni mtu anaishi kwa raha sana huko nchini Afrika Kusini baada ya kupata msamaha wa kutolewa gerezani kutokana na hatia ya kuua watu 35 kwa niaba na kuwapendeza mabeberu weupe. Wakati fulani pia alitorokea Namibia, lakini nafsi yake ikamsuta. Wengi walioamua kusema ukweli namna walivyofanya mateso na mauaji ya watu wengi nchini humo ni matokeo ya uwepo wa chombo huru cha TRC, yani Truth and Reconciliation Commission, huko nchini Afrika Kusini. Ni chombo huru cha kuwasaka watu wasiojulikana na hatimaye kupata adhabu kadiri ya uzito wa makosa yao. Joe Mamasela ni mmoja kati ya watu wasiojulikana waliobainiwa na TRC nchini humo. Joe Mamasela alizaliwa mnamo tarehe 2 Juni mwaka 1953 huko nchini Afrika Kusini katika mji wa Soweto. Bila shaka sifa za mji huu wa Soweto wengi wanazijua. Sina hakika kama zinafanana na sifa za Soweto ya pale jijini Mbeya hapa kwetu Tanzania. Joe Mamasela ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kati ya watoto sita katika familia yao. Amekulia katika mji wa harakati nyingi za kibaguzi na namna ya kujinasua. Kwa bahati mbaya, ndugu zake wote ambao walimtangulia kuzaliwa walifariki kutokana na fujo mbalimbali za mji huo, wakati watu wengi weusi walipokuwa wakiendesha harakati za kukataa apartheid. Na pia ifahamike kuwa neno apartheid ni neno la lugha ya Afrikaans ambalo kwa Kiingereza linamaanisha apartness. Kiswahili ni utengano. Hivyo linasadifu hali ya maisha iliyokuwa na kuungwa mkono na serikali ya Afrika Kusini wakati huo. Sasa mji wa Soweto ni moja kati ya maeneo yaliyoathiriwa vibaya sana na falsafa ya apartheid. Joe Mamasela alibaki peke yake katika watoto. Zaidi mtu wake wa karibu alikuwa ni baba yake, mama yake na bibi yake. Ila kwa ukaribu zaidi alikuwa na bibi yake ambapo alikuwa akiishi naye. Baba yake na mama yake waliishi mtaa mwingine kabisa. Ndugu zake watano wa kuzaliwa naye walikwisha fariki wote. Joe kwa kiasi kikubwa sana alilelewa na bibi yake. Nadhani mnajua vizuri sana mtu akiwa analelewa na bibi yake anavyokuwa hakamatiki. Ikiwa bibi atakuwa si machachari sana katika malezi, basi Joe akatumia faida ya upole ambao alikuwa nao bibi yake kuwa mtu asiyekamatika, tena haswa shuleni. Akiwa shuleni, fujo kwake ilikuwa ni kawaida sana. Bila ya shaka tungemwita panyarodi tu, kama walivyozoeleka wale watoto wa pale Dar es Salaam ambao wanafanya fujo. Pengine kwa ufanano wa mji aliyokuwa akiishi Joe, na ule mji wa jiji la Mbeya, yani Soweto, basi huenda Wanyakyusa wangelimuita Mkorea mweusi, na sifa za Wakorea weusi jijini Mbeya zinajulikana kwa hakika. Basi Joe na bibi yake walikuwa wakiishi katika kibanda kisichoeleweka, yani kibanda ambacho siyo rafiki kabisa kwa maisha ya binadamu. Lakini walikomaa hivyo hivyo, huku wakivumilia tabu na mateso mengi sana, kiumbo na kiakili. Joe akazidi kunawirisha chuki dhidi ya wazungu akiwa bado kijana mdogo sana. Na tena Joe Mamasela yawezekana angelikuwa ni mtoto bora sana katika malezi, ila aliathiriwa na aina ya maisha ya mji wa Soweto. Joe akiwa kijana mdogo tu, akiwa shuleni, siku moja alipigwa na butwaa ya jambo ambalo aligeuka kuwa kijana mwenye uhitaji. Mwalimu wake mmoja alimtuma mwanafunzi akanunue viazi ili mwalimu huyo ale. Wakati huo ulikuwa ni wa mapumziko. Joe alikuwa anazurura tu katika eneo lenye vibanda vingi sana vya mama ntilie karibu na eneo la shule. Mwanafunzi mwenzake aliyetumwa na mwalimu alipewa kiasi cha rendi 2. Basi Joe alipomuona tu yule mwanafunzi akiwa anatembea peke yake, alafu akiwa ameshikilia pesa mkononi, Joe akamuwahi na kumkwapua ile pesa pale pale, kisha akakimbia. Katika mahojiano yake na mwandishi mmoja nchini Afrika Kusini mwaka 2016, Joe alisema alipoiona ile pesa, basi kichwani mwake aliona ile ni ada itakayomwezesha kusonga mbele na masomo. Yaani alifikia hatua hiyo kwa sababu bibi yake na mama yake walikosa fedha za kumlipia ada. Joe ndipo alipoenda ofisini kulipia ile rendi 2 ikiwa kama ni punguzo la ada. Muda mfupi baadaye mwanafunzi yule aliambatana na mwalimu ambaye alimtuma hadi kufika darasani kwa Joe Mamasela. Kisha akamwonyesha mwalimu kuwa Joe ndiye aliyemnyang'anya pesa ile. Ndipo pale pale mwalimu akakumbuka kuwa Joe ametoka kulipa ada ya rende 2 muda mfupi tu uliopita. Basi akamuita Joe ofisini na kisha kuzungumza naye. Baada ya mazungumzo, mwalimu yule alimsamehe Joe, kwani alibaini kuwa alikuwa na shida na hiyo pesa na pia ameitumia kwa manufaa bora kabisa. Alikuwa anadaiwa rendi 4, na hapo hapo mwalimu yule akaamua kutoa rendi 2 zilizobaki na kumlipia Joe ada iliyobaki. Kesi ikaishia pale. Tazama, walimu ni watu muhimu sana, sio vyema kuwadharau. Walimu wakati mwingine wanabeba mizigo isiyokuwa ya kwao ili kuwapa faraja walioelemewa nayo. Kwa bahati mbaya, Joe akiwa na umri wa miaka 9 aliamua kuacha shule kutokana na changamoto za kifedha na pia fujo zilizokuwa zimekithiri hapo Soweto. Joe katika mahojiano yake na mwandishi mmoja wa Afrika Kusini alisema alifikia hatua ya kutaka kuwa jambazi ili awe anawaua wazungu na kupora mali zao, kisha amsaidie bibi yake na mama yake kuendeshea maisha. Lakini baada ya kuacha shule, Joe akaanza kujifunza mchezo wa kareti. Miaka miwili baadaye alikuwa anajulikana na watu wengi sana pale mjini Soweto. Alijulikana kwa umahiri wake katika mchezo huo wa karati. Alijifunza kwa mkakati maalumu kabisa ambao baadaye akawageukia raia weusi badala ya weupe kama alivyodhamiria hapo mwanzo. Kawaida ya binadamu ni kukua kimwili na kiakili. Joe Mamasela alikuwa kimwili na kiakili pia. Kutokana na umahiri wake katika kareti, alijiunga na chama cha ANC na kisha kupata nafasi ya kuendelea na shule akiwa ndani ya chama. Yaani alikuwa ameiva kweli kweli kisiasa na hata kuteuliwa kuwa ni kiongozi wa kikundi cha vijana cha ANC katika shule aliyokuwa akijiendeleza. Yaani si ajabu kabisa, maana umri wake ulikuwa ni mkubwa kutokana na kukaa nyumbani muda mrefu bila ya shule. Akawa ni mwanachama damu kabisa wa ANC, lakini kutokana na aina ya maisha aliyoishi mjini Soweto, Joe alikuwa akifanya wizi kwa siri sana. Alikuwa na kawaida ya kuvunja madirisha ya nyumba za watu, tena hasa weupe, alafu alikuwa anaiba. Mwaka 1977 alikamatwa akiwa katika operesheni yake ya kutaka kuiba katika nyumba fulani. Yaani Joe ilimlazimu kufanya hivyo ili kupata mkate wake wa kila siku. Baada ya kukamatwa aliteswa sana na hata kuumia mkono. Baadaye akaambiwa ili awe salama lazima ajiunge na jeshi la polisi. Polisi walifikia uamuzi huo kwani walijua vyema kwamba Joe Mamasela ni mtu mtukutu na msumbufu sana mtaani. Alisakwa mara nyingi bila mafanikio. Utukutu na usumbufu huo alianza akiwa shuleni. Aliona ni kawaida sana. Basi hii ilikuwa ni faida kubwa sana kwa polisi endapo angekubali kuwa polisi. Baada ya kutafakari hali ya maisha yake, licha ya kuwa ni mwanachama damu wa ANC, akajua kuwa pamoja na kuwa mwanachama damu, lakini maisha yake yamo mikononi mwake, na hivyo sio vizuri sana kutegemea chama, kwani chama nacho kinahitaji fedha ili kisonge mbele. Basi hapo hapo akakubali kuwa polisi wa serikali ya Afrika Kusini. Ili kutovujisha siri, alicheleweshwa sana kupatiwa mafunzo ya kuwa polisi. Joe alipokuwa mikononi mwa polisi, alipigwa sana ili aweze kutoa siri za chama. Mwaka 1979 Joe akiwa na ANC nchini Botswana alikibwaga chama na kutoroka kwenda kujiunga na jeshi la polisi la Afrika Kusini. Baada ya kupatiwa mafunzo na kuwa mahiri, Joe akasajiliwa ndani ya kikundi maalumu cha kuhitimisha uhai wa wale waliokuwa wanakwenda kinyume na matakwa ya serikali. Kikundi hicho kilikuwa cha askari 7 wasiojulikana, kiliongozwa na Kamanda Eugene de Kock akisaidiana na Kamanda Dick Coates. Kamanda Eugene de Kock ni binadamu aliyeua watu wengi sana, kama vile anazima moto wa jiko la mkaa kwa kutumia maji. Yaani Eugene na Dick ni wazaliwa wa Afrika Kusini pia. Joe Mamasela alipopatikana na hatia mbele ya kamati ya TRC, alikiri wazi kabisa kuwa alikuwa amehusika kwa kiasi kikubwa kuua watu wengi weusi nchini humo. Ni miaka 1980 ambapo alikuwa ni polisi baada ya kulazimishwa. Alilazimishwa baada ya kukamatwa alipokuwa anaiba. Pia alikuwa na kesi ya kusafirisha silaha za chama cha ANC. Wakati akisafirisha silaha za chama, alikuwa ni mwanachama mwaminifu sana, na siku hiyo ya kusafirisha alivaa mavazi kama vile kasisi ili asisumbuliwe na polisi njiani. Lakini mbinu yake ya kutokea kama kasisi ilishindwa mbele ya polisi. Katika mahojiano yake na jopo la wataalamu wa TRC, alikiri kuwa aliwaua watu watatu katika eneo la Port Elizabeth. Pia na mshirika wake Butana Almond Nofomela walishirikiana kumuua Victoria Msenge, na pia walimuua mume wa Victoria, Bwana Griffiths Msenge. Joe Mamasela alikiri yeye mwenyewe kuwa ndiye aliyemuua mwanahabari Sipho Hashe kwa kumfyatulia risasi kadhaa na kisha kutokomea. Sasa unadhani angeachaje wakati akaunti yake ilikuwa inajazwa pesa kila siku? Angeachaje wakati mezani alikikuta chakula kila siku? Unadhani angeachaje wakati mkate na siagi vilikuwa vikimfikia kila siku? Huenda hata yeye mwenyewe alijishangaa sana kwa nini aliwageuka watu wake. Alikuwa akiwachukia sana wazungu tangu angali kijana mdogo sana, na kujisemea yuko tayari kuwa jambazi na kuwatokomeza wazungu ili weusi waishi kwa amani. Kwa mtindo wa maisha ya mjini Soweto, basi angelikuwa jambazi, angelikuwa ni professional kweli kweli, lakini mawazo yake yote yaligeuka juu kuwa chini na chini kuwa juu. Akawa ni muuaji wa watu weusi na kuwaacha wazungu kama alivyonuia akiwa kijana mdogo sana. Joe alikataa kupewa kinga kutoshtakiwa ikiwa angehitaji kwa mujibu wa sheria. Badala yake aliona bora apelekwe jela tu. Pamoja na kupata msamaha, mwaka 2011 Joe alikuwa na hatia ya kumuua mmiliki wa nyumba aliyokuwa akiishi. Alipofika mahakamani akaanza kujitetea. Mimi sikumuua kwa makusudi kwanza. Nilimuua nikiwa katika harakati za kujilinda, kwani mwenye nyumba alinivamia yeye mwenyewe. Yaani zote hizo zilikuwa ni porojo tu. Katika maisha yake inaelezwa kwamba ameua jumla ya watu 35, wote wakiwa ni Waafrika weusi. Joe Mamasela anasema aliamua kujiunga na polisi baada ya chama kumsaliti na kuwacha akamatwe wakati wa zoezi la kusafirisha silaha wakati limeshindikana. Mamasela alivuliwa nguo zote na polisi waliomkamata na kisha kumchapa bakora kama mtoto na pia kumuunganisha kwenye umeme. Katika mahojiano yake na mwandishi Karen Morgan wa Mail Guardian Aprili 16 mwaka 2016, mwandishi anasema kuwa jinsi Joe anavyoongea ni alama wazi kabisa kuwa ameshazoea maisha ya fujo tu mtaani. Akiwa na miaka 16 aliwahi kusekwa gerezani na baba yake baada ya yeye na baba yake kumvamia mtoto mmoja wa kizungu. Joe Mamasela alishazoea maisha ya harakati za fujo na ukorofi mwingi sana. Hata Kamanda Dick aliwahi kusimulia haiba ya Joe Mamasela alipokuwa muuaji asiyejulikana, kwamba alikuwa ni mtu wa hasira na asiyekuwa na huruma. Yaani leo nimemfananisha Joe Mamasela na chui, maana sifa za chui zinajulikana wazi kabisa, na pia nimewafananisha raia weusi wa Afrika Kusini na mbuzi, kwani mahusiano ya mbuzi na chui bila shaka munayafahamu. Sio kwamba Joe ni chui, hapana, na sio kwamba raia weusi hao ni mbuzi, la hasha. Nimenogesha lugha tu hapo, na huo ni mchapo, wakati nikijua fika kwamba sifa za mahusiano ya mbuzi na chui zinajulikana zikoje. Chui na mbuzi hawapatani kabisa, na daima mbuzi huathirika zaidi na udhalimu wa chui. Lakini sasa Joe Mamasela ana umri wa miaka 67, ni mkufunzi wa vijana wanaopata mafunzo ya kuwa walinzi. Vijana hao wanapohitimu huwa wanachukuliwa kuwa walinzi wa chama cha ANC. Inaelezwa kwamba ofisi yake ina meza ambayo imewekwa alama nyekundu ambayo imechorwa mfano wa damu inayotiririka, kuashiria kuwa ni mtu hatari sana. Lakini kutokana na uzee wake hana nguvu sana kama zamani. Mwandishi Karen Morgan anaeleza kuwa alitegemea kumwona Joe anazungumza kwa majuto makubwa sana pale wakati alipokuwa anahojiwa kutokana na mauaji aliyoyafanya, ila jinsi alivyokuwa anazungumza hana hata chembe ya kujutia. Mwandishi anasema kuwa Joe ana moyo wa chuma. Ingawa alikwisha tiwa gerezani, lakini matendo yake hayakuwa mazuri wakati akiwa polisi, na siku zote kuna maisha baada ya cheo. Hii siyo kauli ya kutisha, ila ni kutoa msisitizo tu kuwa tunapaswa kuishi vyema sisi kwa sisi, japokuwa zipo changamoto ambazo humfanya mtu awe kivingine kabisa. Lakini sasa tupo kwenye zama zingine hizi, tofauti kabisa na zama za umahiri wa Joe Mamasela. Sote ni binadamu, basi haifai kabisa kuishi kwa kuchokozana au kupachikana mashitaka hewa, maana Joe bado anaweza kutumika. Ndiyo, Joe anaweza kutumika, yani anaweza kutumika kama mfano mbaya katika maisha yetu. Ingawa alichochewa na maisha ya mji wa Soweto, lakini alikoishia hakufai kabisa. Hivyo kama alivyosema Angel Lunchbox kwamba bora mwanawe awe Junior kuliko kuwa nunda. Joe yeye alikuwa ni nunda, tena aliyeshindikana tangu akiwa kijana mdogo sana. Sasa wazazi yeye pamoja na walezi, Waleeni wana wenu vyema. Junia hafai na wala Nunda pia hafai. Yaani kulea ni kazi kubwa sana. Tusije kuwa na akina Joe Mamasela za mahizi, maana alikuwa ni hatari sana. Kwa leo tuishie hapo kwanza. Tukutane wakati mwingine. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.